Baada ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutoa taarifa ya kuwashikilia watuhumiwa wanne wa wizi wa fedha ambazo ni mali ya benki ya NBC hapo jana. Leo tumefika katika makao makuu ya ofisi hii ambayo ipo jijini Dar es Salaam inayoshughulika na masuala mazima ya ulinzi ya G4S na kutaka kuzungumza zaidi na uongozi kuhusiana na swala zima la usimamizi wa shughuli zao hizi za ulinzi katika jiji hili la Dar es Salaam pamoja na katika mikoa mingine. Lakini tulivyofika hapa kuonana na uongozi ili kupata ufafanuzi huo zaidi, uongozi huu umesema kwa sasa hawawezi kuongea chochote wakati mambo yako katika upelelezi, lakini vile vile kwa masuala yoyote ambayo yanahusu vyombo vya habari inahusika zaidi makao makuu iliyopo London, na wao zaidi ndio wataweza kuzungumza yale yote yahusianayo na kampuni hii. Lakini hatukuishia hapo, tumefika makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, kitengo cha makampuni binafsi ya ulinzi na askari wasaidizi, na kuzungumza na mkuu wa kitengo hicho kuhusu usajili wa makampuni ya ulinzi hapa nchini.
Kimsingi zinasajiliwa na BRELA, lakini kabla au wakati wa process ya kuisajili kule BRELA kama kampuni nyingine, huyo anayetaka kusajili kampuni anapashwa kwanza awasiliane na sisi jeshi la polisi ili tufanye mambo kadhaa, ikiwa pamoja na kujua status yake, hali yake ya uhalifu, lakini pia kufahamu ni akina nani wengineo anaotaka kufanya nao kazi na anataka kufanya kazi gani, watu gani atawaajiri. Baada ya hapo sasa, tukijiridhisha kwamba anaweza kufanya hizo kazi, tunamruhusu sasa aende BRELA kwenda kusajili kampuni yake. Akishaenda kusajili kampuni BRELA, atarudi tena kwetu na kumpa masharti ya nyongeza.
SACP Misama pia amefafanua jinsi usimamizi wake unavyofanywa na jeshi hili la polisi.
Tunaratibu, lakini utekelezaji kwa asilimia kubwa unafanywa na makamanda wa polisi wa mikoa, unafanywa na wakuu wa polisi wa wilaya, unafanywa pia na vituo vya polisi na hatimaye mpaka vituo vidogo. Lakini kuna shida ambayo anaifanya, tatizo analolifanya mfanyakazi ni la kwake mwenyewe. Lakini kuna tatizo ambalo analifanya, unaona mwajiri wake kwa namna moja au nyingine amechangia au amezembea. Kwa hiyo basically, kimsingi kabisa anashughulikiwa huyo aliyetenda hilo kosa kama yeye mwenyewe.
Watuhumiwa wote bado wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya upelelezi zaidi na kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na tuhuma hii basi na wenyewe wanaweza kubainika na kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.